Qala Sheikh hafidhahu Allah, wal masajidu buyutun adhina Allahu tabaraka wa taala an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu. Hii misikiti ni majumba ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala iheshimiwe. Kule kunyanyuliwa ni kuiheshimu, kuiweka katika usafi. Hiyo misikiti ni sehemu safi, hata watu wakija waja wakiwa roho zao baridi katika ile sehemu kufanya ibada. Si ndani ya misikiti watu waweka uchafu, aichafua. Kadhalika wayudhkara fiha ismuhu, ndani ya msikiti atajwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ilifikia wakati, kama sikukosea, ni Andalus, ile misikiti anaingia pale ndani ima ni mwanafunzi amekuja kusoma pale, au ni mwanawachuoni amekuja kutoa ilmu, au ni mtu amekuja kufanya ibada zake. Hakuna mtu yukaa bure. Na siku moja akaja bwana mmoja akakaa pale, akafuatwa na mwanafunzi akaambiwa, huu msikiti hapa ni mmoja katika watu watatu. Imma uwe wewe ni mwanafunzi, kuna hilaq zile, nenda kahudhurie pale, watu wasomeshwe pale. Imma uwe wewe ni mwanawachuoni, kaa pale, watu wataketi chini yako kusikilize, wasomeshe. Ya imma ufanye ibada. Hapa si mahali pa kuja kulala hapa. Toka utokako huko unkuja msikitini waja kulala, alafu pengine umekula mbatata, sijui umekula vituko gani kule, umekula maharagwe kule, kisha waja kulala. Watu wamekaa kule wasikia vituko, mara mtu akoroma kurr, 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 nini bila sababu yoyote, toka utokako tu wewe uje tu tipo tipo aje msikitini kufanya nini? Hapa ni msikitini bwana, pazuri pale. Tafuta kwingine basi, si hapa. Walikuwa wakiheshimu sana msikiti, wakiipa ihtiram sana, na ndio maana ndani ya misikiti kukatoka wanawavyuoni wengi sana, wengi tu. Nenda katika tarehe usome, utaona wale wanawavyuoni mnaowaona huko nyuma huko, hakukuwa na jamiati, hakuna sijui jamia ya huku wala jamia ya kule. Walikuwa wakisomeshana misikitini, ndio jamiati zao zilikuwa mfano wake katika misikiti, bali bora zaidi. Wakatakharaj katika misikiti watu waliojifahamu na wakaielewa dini yao kisawasawa. Qala daa jalla wa ala ibadahu ila binaiha wa tashyidiha. Allah subhanahu wa ta'ala amewalingania waja wake kujenga misikiti, ijengwe vizuri, inyanyuliwe misikiti. Huku Allah subhanahu wa ta'ala awalingania waja wake kujenga misikiti, kuna baadhi ya watu utawasikia misikiti tosha bana, ishatosha, sasa tutaka kujengewa sijui vitu gani. Hivyo vitu mnaovitaka kama vina manufaa hakuna shida kujenga, lakini mpaka mseme misikiti tosha. Mungesema mengine, mbona mseme majumba tosha, mmejenga majumba mengi sana, sasa jengeni sijui kitu gani, sio? Lakini misikiti tosha. Wewe una nini na misikiti? Wakerwa na nini wewe misikiti ikiwa mingi? Kitu gani cha kukera wewe? Yaani katika mtaa kwa mfano kuna misikiti miwili mitatu na yote watu waswali, wewe lipi la kukera? Si neema hii imenipata hapa jamaa, nitaingia. Ukienda mtaa wa pili kuna msikiti, nitaingia. Nimesikia adhana ghafla mahali fulani, nitaingia pale. Na ndio maana mimi husema siwezi kuishi jiji kama Nairobi mfano, siwezi. Sijui wewe, mimi nazungumzia yangu. Sheikh, waweza keti wiki nzima adhana usikii, adhana huisikii. Ukitaka adhana mtaa ule, ukiketi mtaa ule utasikia adhana, na huku huku usikii. Kwa nini hakuna msikiti? Kisha kule kule Nairobi waje kusikia watu wakwambia misikiti tosha.
Tosha vipi? Na wewe wasikia moyo wa mgumu, sababu hauoni msikiti karibu, mpaka uende mtaa fulani kule, mtaa fulani kule, mtaa fulani. Si kidogo hivyo basi, lakini yani iko mbali mbali huko. Wewe enda mbio tu. Mpaka kuna wakati ukisikia adhana unasikia mashaallah kuna adhana, alhamdulillah. Lakini njoo Mombasa yetu utakimbia wapi? Alhamdulillah, utakimbia wapi Mombasa kama wewe ni tariku sala, khabithi mkubwa, hakuna kama wewe, ni muovu kabisa, khabithun mukhabbath, hutaki kuswali tu. Lakini utakimbia wapi Mombasa useme hakuna msikiti? Msikiti zaidi ya 600. Wewe wajua kama Mombasa ina zaidi ya misikiti 600. Yaani lau kama utasema mwaka mzima kila siku naswali msikiti mmoja umalizi. Leo swala zangu tano nitaswali msikiti fulani, kesho msikiti fulani, uzimalizi mwaka mzima. Misikiti huimalizi. Alhamdulillah, hii ni neema. Na mwingine wajenga, jenga uwe 601. Na mwingine jenga iwe 700. Wewe wakerwa na nini? Mwisho bana tutakosa watu. Hatujaona tukikosa watu. Tuona kila msikiti ukijengwa una watu, na Ijumaa ikifika watu wajaa. Lakini kuna wengine wakerwa, wakati Allah subhanahu wa ta'ala ahimiza watu kujenga misikiti. Wengine Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja fadhila nyingi za kujenga misikiti. Kwa hiyo bwana, komeni bwana mahizbi, mkileta fikra zenu zungumzeni vitu vingine bwana, achaneni na misikiti. Alafu nawaambieni tena, hata hiyo misikiti mkasema mingi mmejaa misikiti makhurafi, mahizbi, hakuna misikiti mingi ya watu wa sunna, michache. Kwa akajenga mtu akasema mimi najenga msikiti, we salafi kuja hapa somesha, jazakallahu khairan, umeleta khairi katika mujtama kubwa sana, kubwa sana. Watu pale wafundishwe ilmu, wafundishwe sunna, wafundishwe tauhid, wakatazwe kutokana na bid'a na shirk. Sasa hii neema kubwa sana imeingia mtaani, watu watajifahamu. Qala wadaa jalla wa ala ila imaratiha, na Allah akawalingania waja wake waamirishe misikiti. Kuimarisha misikiti vipi? Biibadatihi au biibadatihi salatan wa dhikran lillah wa qira'atan lilquran wa ta'alluman lililmi wa da'watan ila alhuda wal khair. Kuiamirisha misikiti ni kwa kufanya ibada, kwa kumwabudu Allah ndani yake, kwa swala, kumtaja Allah, kuisoma Qur'an, kufundishana ilmu ndani ya misikiti, kulingania katika uongofu na kheri ndani ya misikiti. Watu wakawaelekezwa kwenye kheri. Ikiwa mtu ni mvivu wa kukaa madarasani, asubiriwa khutba ya Ijumaa. Khutba ya Ijumaa atakumbushwa aya mbili tatu na hadithi moja tu. Hata akirudi nyumbani akiulizwa huko mvipi, kumezungumzwa nini Ijumaa? Leo tumeamrishwa jambo fulani, leo tumekatazwa jambo fulani, kumbe hili jambo lafaa, kumbe hili halifai. Lakini usifanye msikiti zile khutba ambapo ndo nafasi ya kuwaelimisha watu, ikawa ile khutba ni ndefu mpaka wale watu hawaji msikitini mpaka ikaribie time ya swala, ukawa wewe ndio sababu. Kwa nini? Kwa sababu watu wa khutba nusu saa, ama watu wa khutba jisali zima, wewe enda tu, ana mjikaratasi mengi afungua kwara chakata kwara chakata, kunani? Fungua tu, ampiga fotokopi sijui vitabu kwa wapi, piga fotokopi nyingi kweli kweli, kabeba, fungua tu. Sasa yule mtu angalia hiyo ya kwanza, haijesha bado. Imefika dakika 20 khutba hivi, mpigwa dakika 20 kisha lafunguliwa karatasi la pili. Wewe rohoni hata akili iko pale, ndo la pili lilafunguliwa jamaa. Kisha angalia watu hivi. Jamani, mwawaudhi maamuma, mwawaudhi wallahi. Fupisha mazungumzo, nenda straight to the point. Wataka nini wewe? Waambie maamuma wakusikilize, waelekeze katika kheri, uwakataze na shari.
Si kurefusha refusha khutba ndefu kweli kweli, ndefu. Kuna wagonjwa, kuna wazee, kuna watu wana maradhi hawezi kukaa muda mrefu bila kwenda chooni kujisaidia. Sasa khutba ikiwa fupi mara moja bwana, mtu yosikiliza, akimaliza atoka pale akiwa anaelewa kumezungumzwa nini. Alhamdulillah. Basi misikiti kama namna hiyo itakuwa ni manfaa kwa ummati Muhammad. ويكفي المساجد شرفا أنها بيوت الله عز وجل، أضافها الرب عز وجل إلى نفسه تشريفا لها وتعلية لقدرها وبيانا لعظيم مكانتها. قال الله تبارك وتعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Yatosheleza misikiti utukufu kuwa ni majumba ya Allah. Allah ameegemeza katika nafsi yake tukufu, akayatukuza kwa kuiegemeza kwake na kunyanyua cheo chake, kubainisha utukufu wa misikiti. Akasema wa anna almasajida lillahi, misikiti ni yake yeye Allah, fala tad'u ma'a Allahi ahadan, nakira fi siyaqi nahi tufidu alumum. Hapa haruhusiwi kuomba yoyote pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, yoyote. Kisha upate ndani ya msikiti kuna mtu amekaa mbele pale awaambie watu kuwa mkiomba lazima mpitie kwa mabwana wakubwa, nyinyi hamwezi kuomba hivi hivi straight tu waomba. Mimi nashangaa, si kitambo mmesikia clip ya mmoja, kwa vile wamechoshwa na wale mapasta katika makanisa, asema tutamuomba Mungu moja kwa moja, hatuna haja na nyinyi mapasta, hatuna haja tena na nyinyi. Hata huyu mnasara ameelewa kuweza kumwomba Allah moja kwa moja. Waja kumpata mtu kavaa kilemba kwenye kichwa kama tairi ya tuktuk amevaa huko, ukimwona mpaka masikio ameaziba, yani hata haki haisikii, hata ukamwambia nini asikia, ameziba mpaka masikio mu zungusha kilemba kweli kweli. Ukimwangalia waweza kuona do kabeba elimu kweli kweli, kumbe njilemba. Hasa ile Sheikh Abdullah Al-Farsi Allah yaghfir lahu warhamhu alikuwa akisema, uona ile jilemba, kila kitu chake cha kikubwa kikubwa, jinga, jahil kubwa, hivyo yani kila kitu chake kikubwa kikubwa. Awaelekeza watu katika kuomba kupitia maiti ndani ya misikiti, wakati Allah yasema wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Watu wamekuwa waelekezwa katika kuwaomba wasiokuwa Allah ndani ya misikiti. Kisha ndo hao wengine watuambia misikiti imejaa bana, misikiti watu waambiwa hivi, misikiti kama hiyo Waislamu. Alafu utashangaa eti kama huyu mfano, yani makhurafi wale, kisha unapojengwa msikiti wa sunna kwambia ile Masjidun Dhirar. Taratibu taratibu, wallahi kuna misikiti ya makhurafi ni mibaya zaidi kuliko Masjid Dhirar, mibaya zaidi kuliko Masjid Dhirar. Ikiwa ndani kwalinganiwa watu kufanya shirkun akbar, watu walinganiwa katika ushirikina mkubwa, kwenda kuomba kupitia maiti, mifupa. Bwana wewe kwa akili yako timamu kaekiwa mifupa katika meza hivi, kisha kamba haomba kupitia mifupa, waiangalia hivi, nianze wapi hii mifupa niombe sasa vipi? Akili timamu tu utaombaje wewe kupitia? Lakini hawa jamani waabudu wa mizimu bwana, waabudu ubadul qubur, waabudu wa makaburi, khurafia, makhurafia. Wakienda kwenye makaburi wana khushu', wakitujia misikitini tupigia matwari. Katika misikiti ya Allah kwa pigwa ngoma dingi paka bingi, watu wacheza ndani ya misikiti, lakini kwenye makaburi wanguruma pale, wankaa na khushu'. Khushu' umeipeleka makaburini kule.
Misikitini mtuletee kelele. Sasa hii misikiti kweli yatumika kisawasawa kweli? Hii si misikiti imemfanywa kama Masjid ad-Dirar, tena zaidi watu wakalinganiwa katika bid'a na shirk. Naudhu billah. Ha, misikiti ya sunna ndio inaofarikisha watu. Sisi tumekuja kufarikisha watu, kwani hamjui? Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira, liyakuna lil'alamina nadhira. Lakini tizama, twafarikisha watu vipi? Twafarikisha watu wajulikane, hawa ni watu wa sunna, hawa ni watu wa bid'a, hawa washirikina hawa, na hawa ni watu wa tauhid. Ndio maana ya Qur'an kuitwa Furqan. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Kufarikisha baina haki na batil ni katika malengo ya kuteremshwa Qur'an. Ndio maana ikaitwa tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala 'abdihi liyakuna lilalamina nadhira. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kuwalingania katika tauhid Makuraish, wasema Muhammad amekuja kufarikisha baina yetu, na ndiyo yamefanana na maneno ya hawa jamaa vile vile katika masailul jahiliya ambao hawa watu wa bid'a wanayo. Moja ni hili, utafikiria wao pia ni kitu kimoja. Basi kabla ya hapo wao wenyewe wao basuhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Hata baina yao kuna watu washapigisha fulus, msikiti fulani una wakfu, kuna vita hapo, kila mtu atakuwa chairman. Kwa nini? Kwa sababu kuna fulus zimewekwa kwenye akaunti fulani zina riba. Ile riba atapewa nani? Haitupi baharini ile riba. Mimi sizungumzii pesa ndogo ndogo, viji elfu sijui elfu, tuzungumzia mita kwenda juu huko, milioni milioni kadhaa. Sasa jamaa wang'ang'ania ule msikiti, vita kweli kweli. Mimi sikubali bwana, sikubali. Na wengine hujitia makamati kwenye misikiti kwa sababu ya Ramadhani tu, zikija tende zapigwa. Sasa nyie hamna uaminifu wa tende, je, mtaaminiwa kwenye dini? Tende Waislamu wapata tabu na msikiti, wasikia kwani kuletwa tende? Inletwa, lakini da maalim bwana, da tutamwambia nini sasa sisi? Namuona mimi anaongoja watu wantoka pale, akapita nalo lile debe bwana. Watu majengo kule lalamika, kuna misikiti kule sitaki kutaja, watu wafanye hivyo. Wale kamati wanketi tu zimeingia, ngojeni basi, wajifanya wana meeting. Wakitoka tu wale watu jamaa wazipiga, wachukiana baina yao. Kisha yakwambia hawa kuja kutufarikisha, mulikuwa kitu kimoja lini? Nyinyi wenyewe watu wa tariqa nyinyi, huyu tariqa al-Alawiya, huyu ni Jashtia, huyu ni Naqshbandia, yule mwingine sijui Sahrawardia, yule mwingine ni Shadhilia, yule mwingine ni Qadiria. Turuqu dalal, njia za upotofu hizi mnazo nyingi, hata baina yenu si kitu kimoja. Moja kutuambia nini nyinyi? Labda muambie watu hawaja wasoma. Na ndio maana tukiwazungumza tuwazungumza kwa hasira, kwa sababu twawajua. Kuna wengine wako katika hawa hawajui kama itikadi zao ziko hivyo. Yani lau kama utasoma vitabu vyao na itikadi zao walivyo, lo, kuna wengine ukiwaambia wewe wajua kama katika itikadi ya tarika yenu ni hii, mimi sikubali. Ukubali vipi? Ndio vitabu vyenu vinavyozungumza. Ni upotofu mtupu. Kisha watu wa sunna wanapolingania katika sunna, hawa mawahabi hawa, mawahabi hawa, mawahabi hawa. Allah yaghfir lahu wa yarhamhu, al-Imam al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, anavyotajwa utafikiri mpaka leo uko Saudia, kumbe mtu amekufa karne huko nyuma zilizopita, lakini kawatia kisunzi ya jamaa mpaka leo, kama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah rahmatullahi ta'ala alayhi. Karne zimepita hapo, karibu karne 8, jamaa bado watia kisunzi tu. Yuko wapi? Yuko karne ya ngapi? Yuko amekufa mwaka wa 727 huko Hijria amefariki, mpaka leo 1446 bado. Huyu Ibn Taymiyyah huyu Ehe, akufanyaje? Allah yaghfir lahu warhamhu.